Leo ni Jumamosi ya Novemba 9, 2019. Natumai hujambo mtazamaji wa Clouds TV. Ni wakati sasa wa Clouds Habari, nikukaribishe sana. Jina langu Mahija Zayumba.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Kama kawaida tunaanza na habari Tanzania. Tafiti mbalimbali zinaonyesha kwamba watu milioni 18 hufa kila mwaka kutokana na uvutaji wa tumbaku ambao umetajwa pia kuwa ndio chanzo kikubwa cha uwepo wa magonjwa ya moyo. Jerome Risasi amehudhuria wakati ripoti hiyo ikitolewa na taarifa yake hapa studioni inasomwa na Yahaya Mohamed.
Mtanzania, ebu kaa utafakari kati ya ajali za barabarani, ukimwi, unywaji pombe, watu kujiua, utumiaji wa dawa za kulevya au mauaji, nini kinachosababisha vifo vingi duniani? Jibu la haraka litakuwa ni ajali za barabarani, tena kupitia bodaboda. Lakini ukweli ni kwamba kinachosababisha vifo vingi ni uvutaji wa sigara, ambacho ndio chanzo kikubwa cha upatikanaji magonjwa ya moyo. Akizungumza jijini Dar es Salaam kuhusiana na ripoti ya kwanza ya ulimwengu inaonyesha makampuni ya tumbaku yanavyoingilia sera ya afya, mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Jakaya Kikwete ya magonjwa ya moyo JKCI Profesa Mohamed Janabi amesema kati ya vifo vitatu vinavyotokea kimoja husababishwa na uvutaji wa sigara.
Sigara ndio inaua watu wengi zaidi kuliko accident, kuliko pombe, kuliko HIV. Yaani ukizijumlisha hizi zote, sigara bado itakuwa namba moja kwenye uuaji.
Utafiti kidogo tuliofanya pale Ocean Road mwaka 2009 ulituonyesha kwamba asilimia 32 ya saratani zote pale zilihusishwa moja kwa moja na matumizi ya tumbaku.
Baada ya hoja hiyo, mkurugenzi wa chama cha kudhibiti tumbaku Tanzania Dr. Francis Furia na daktari bingwa wa magonjwa ya figo na watoto hospitali ya taifa ya Muhimbili na mkurugenzi wa huduma ya kuzuia saratani taasisi ya Ocean Road Dr. Johnson Katanga wakaelezea namna uvutaji tumbaku unavyosababisha vifo.
Sababu kubwa ya vifo vyao, ya kwanza kabisa inayoongoza ni birth asphyxia, ambayo ni ile hali ya matatizo ya ujauzito wakati mtoto anapozaliwa kukiwa na shida ya kuzaliwa. Lakini sababu ya pili ni prematurity.
Na tuangalie taarifa nyingine sasa ambayo inaeleza kwamba mkurugenzi wa makosa ya jinai nchini DCI Robert Boaz amevitaka vyama visivyoridhishwa na mchakato wa uchukuaji wa fomu, urejeshaji pamoja na uteuzi wagombea uchaguzi wa serikali za mitaa kufuata sheria na visijihusishe na vitendo vya uvunjifu wa amani. Kutoka jijini Dar es Salaam, Jerome Risasi ameandaa taarifa hii inayosomwa hapa na Salum Mwenye Mkuu.
Mwishoni mwa wiki, baadhi ya vyama ikiwemo Chadema, Chauma na ACT Wazalendo vilitangaza kujitoa kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa ambao unatarajiwa kufanyika Novemba 24 mwaka huu, kutokana na fitna zilizofanywa wakati wa uchukuaji, urejeshwaji wa fomu za kugombea na uteuzi wa wagombea. Baada ya uamuzi huo, taarifa za kiintelijensia zimebaini baadhi ya wanachama ambao hawakuridhishwa na uamuzi huo wamepanga kufanya vitendo vya uvunjifu wa amani ili kushinikiza haki kupatikana. Kutokana na hilo, mkurugenzi wa makosa ya jinai nchini DCI Kamishna Robert Boaz amewatahadharisha watu wasioridhika na uamuzi huo wafuate sheria na kuacha kujihusisha na vitendo vya uvunjifu wa amani.
Tunawataka watekeleze hatua hiyo kwa amani na utulivu, pasipo kusababisha uvunjifu wa amani ama kuvuruga mchakato wa uchaguzi.
Katika hatua nyingine, DCI Boaz amezungumzia hali ya ulinzi na usalama hapa nchini na kubainisha kupungua kwa makosa ya jinai katika kipindi cha kuanzia mwaka 2015 hadi Septemba 2019.
Makosa ya unyang'anyi wa kutumia silaha tulikuwa na matukio 4515, lakini katika kipindi hiki cha miaka minne makosa hayo yameshuka hadi 2070.
Licha ya sintofahamu hiyo, waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa Suleiman Jafo amesema uchaguzi wa serikali za mitaa upo na utafanyika kama ilivyopangwa.
Shirika la ndege nchini ATCL limesema suala la ndege kusafiri huku baadhi ya siti zikiwa wazi ni la kitaalam na hutegemea uwezo wa ndege kuendana na mkoa inapokwenda. Kutoka ofisi za ATCL, Jerome Risasi ameandaa taarifa hii inayosomwa hapa na Yahaya Njenge.
Shirika la ndege nchini ATCL limetolea ufafanuzi kuhusiana na madai ya ndege kusafiri zikiwa tupu huku abiria wengine wakikosa nafasi za safari hizo. Akizungumza jijini Dar es Salaam, mkurugenzi wa ATCL Mhandisi Ladislaus Matindi amesema suala hilo ni la kitaalamu na kwamba wanaacha baadhi ya viti wazi kutokana na uwezo wa ndege kuendana na mkoa inapokwenda.
Sisi tunaweza tukajisema kwamba ni ndege ya watu 76, lakini ili kuhakikisha kwamba hiyo ndege inafanya vizuri tutachukua 80%. Kwa hiyo nikisema ujazo, imejaa kwa huo uwezo tuliojiwekea.
Hoja ya kukatishwa au kubadilishwa kwa muda wa safari za ndege hizo ikajitokeza, na hapa Mhandisi Matindi akatolea ufafanuzi.
Huwa mara nyingi tunajikuta kwamba kunakuwa na muongezeko mkubwa. Huwa hilo tunaliangalia, tunarekebisha au tuna adjust ratiba zetu. Kuna sehemu tutaongeza miruko, kuna sehemu tutabadilisha aina za ndege.
Na je, Matindi amelichukuliaje ombi la mbunge wa Kigoma Kusini aliyetaka uongozi kuchagua wafanyakazi wa ATCL wenye mvuto?
Kama tungekuwa tunaangalia tu ile kama ya upande mwingine kule wa catwalk, unawezaje kutembea kwa malingo na nini, tungewachukua wengi tu, lakini wakija anaweza kweli anaweza kutembea kwa malingo, lakini hawezi kukuhudumia wewe. Likitokea la kutokea, atatembea kwa malingo na utakufa.
Hadi kufikia mwaka 2022 ATCL itakuwa na ndege 13 za ukubwa mbalimbali, ikiwemo moja ambayo inakarabatiwa ili kuongeza wigo wa utoaji huduma.
Naona wale ambao walikuwa na maswali kwa ATCL wamepata majibu sasa. Wanawake nchini wameomba kuheshimu muda pamoja na kuzingatia matumizi sahihi ya fedha, jambo ambalo litasaidia kutimiza malengo mbalimbali ya kimaendeleo ambayo wamejiwekea. Tupate taarifa zaidi.
Vitendo vya kutoheshimu muda, kutothamini matumizi ya fedha, kutozingatia afya zao na kutoungana mkono kwenye masuala ya kimaendeleo kumetajwa kuchangia baadhi ya wanawake kushindwa kufikia ndoto za mafanikio. Wakizungumza kwenye kongamano la mwanamke sahihi lililoshirikisha wanawake wajasiriamali mkoani Morogoro, mkurugenzi wa taasisi ya Wezesha Lusako Mwakiluma amesema wanawake hukwamishwa na watu walio karibu nao.
Lazima usimame kwenye nafasi yako kama mama, kama dada, kama binti, kwamba mradi mwanamke basi uhakikishe uchumi wa Tanzania wa viwanda unakuwa, uchumi wa kawaida unakuwa, lakini chanzo kikiwa wewe.
Naye mwanasaikolojia wa familia Bi Sadaka Gandhi amesema wanawake walio wengi wamekuwa wakitumia muda mwingi katika kufanya shughuli za kiuchumi na kujisahau katika kuangalia familia zao.
Ninapojaribu kuweka uhusiano kati ya kazi, biashara na malezi, hivi vitu vyote pamoja na kwamba kimoja kinaweza kikawa kigumu kuliko kingine au kimoja kikachukua muda mwingi kuliko kingine.
Tumejifunza jinsi ya kupangilia gharama zetu, tumejifunza jinsi ya kutumia fursa. Watu wengi tumekaa nyumbani lakini hatujui nini tufanye.
Hiyo ni taarifa yake ya Merina Robert kutoka Morogoro ambayo hapa imesomwa na Salum Mwenye Mkuu. Na leo hii katika Shabaha tunaye mtoto Baraka Onyango Rafael. Mtoto huyu mwenye umri wa miaka 2 na miezi 8 tu, mkazi wa mtaa wa Mlimani kwa Morombo, kata ya Murieti, halmashauri ya jiji la Arusha mjini huko, mwenye kipaji cha kujua viongozi mbalimbali duniani bila kufundishwa licha ya umri wake huo mdogo. Hababi Mohamed pamoja na Asia Matona wanakuja na taarifa hii kamili.
Hakika ukimuona tu ni mdogo mno, na ndio maana hata ongea yake ni ngumu kueleweka hadi utulie umsikilize kwa utuo. Lakini licha ya udogo wake huo, huenda anawashinda hata wale watoto wakubwa, na hii ndio tunaita baraka kama lilivyo jina lake.
Rais wa Zimbabwe, Rais wa Marekani, Donald Waziri mkuu anaitwa nani?
Robert Mugabe. Donald Trump.
Makamu wa rais.
Huyu ni Baraka Onyango mwenye umri wa miaka 2 na miezi 8 tu, ambaye hata mama yake hapo awali hakujua kama mwanaye ana kipaji hiki.
Kipaji chake kimeanza kuonekana nje kabla sijajua mimi huku ndani. Maana huku ndani kwetu hatukuwa na muda sana wa kumpeleleza mtoto wala kugundua kipaji kwa haraka. Kwa kuwa sisi upande wangu mimi mwenyewe sijui siasa.
Baraka ndoto yake ni kuwa mwanasiasa, lakini pia ni mpenzi wa mchezo wa mpira kama walivyo watoto wengine.
Huwa anapendaga kuniuliza, mama, kwa nini unapenda una nani, kwa nini haupendi mimi niwe mwanasiasa? Nikawa namwambia mwanangu, si unaona namtolea mfano nchi za nje. Si unaona siasa inavyofanya watu wanapigana, wengine wanakimbia makwao, wanakosa amani. Akaniambia, mama, hapana, Tanzania kuna amani. Baraka akicheza na wenzake huwa mara nyingi anapenda mchezo wa mpira au mchezo wa magari.
Unaweza saidia kufanikisha shabaha ya Baraka ili iweze kutimia kwa msaada wote ule utakaojaliwa, iwe hata wa mawazo, kupitia namba 0682249078 au 0687718209.
Barabara za juu zinaitwaje? Flyover. Na zile za chini? Na ule umeme unaozalishwa mto Rufiji? Rufiji unaitwaje? Signal Gold.
Shabaha ya mtoto Baraka inahitimisha habari Tanzania. Tuangalie jicho lake Mwewe limeona kitu gani?
Hata kama kwao ni uswahilini, watoto hawa wana haki ya kucheza kwa nafasi, na kamwe miundombinu yenu haitakiwi kuwa kikwazo katika shughuli zao za kila siku. Kwani licha ya nyie kupewa taarifa juu ya waya hizi kushuka chini, Mwewe ameona wanaoathirika zaidi hapa ni watoto hawa wanaohitaji kucheza, lakini wanashindwa kufanya hivyo kwa kuhofia hatari hii. Ndugu zangu, msije kusema leo Mwewe amesahau kuwaambia nyaya hizi ziko wapi. Hapa ni Kawe Ukwamani kwa Mzee Mchwembo, eneo la Omari Mahanyu. Hapa ndipo nyaya hizi zilizolala chini zilipo, huku wapita njia mbalimbali wakiendelea na shughuli zao kama kawaida. Wahusika, hali hii inampa wasiwasi mkubwa Mwewe kutokana na mtaa huu ulivyosongamana na nyumba ambazo zimepishana kutoka moja hadi nyingine kwa vichochoro tu. Kweli wahusika ndo mmeamua kuitegemea nguzo hii kuwa ndio pitio la nyaya hizi zinazotoa nishati ya umeme katika makazi haya. Wahusika, mnalofanya sio sawa na mjue mnahatarisha maisha ya wakazi wa eneo hili. Mwewe anajua mna changamoto ya upatikanaji wa nguzo, lakini anawaomba kulipa jambo hili kipaumbele ili watoto wa hapa waweze kujimwayamwaya. Kutoka Kawe Ukwamani kwa Mzee Mchwembo, eneo la Omari Mahanyu, Mwewe amewaonesha tu, halafu huyo anaruka zake.
Jicho la Mwewe hilo kutoka Kawe. Tupate mapumziko kidogo, muda si mrefu nitakuletea habari kimataifa.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.